Ilikuwa saa 6 usiku akaniambia nikorogee uji, nikamkorogea uji saa 6 hiyo, akanywa uji, tukaendelea kukaa. Tumekaa nikasema tukalale, tukaenda kulala chumbani. Sasa sijajua muda aliotoka chumbani akafika mle ndani kwa nimefunga na kufuli, sijajua funguo amechukua saa ngapi, akaenda kufungua mle ndani. Sielewi kwa kweli, nilikuwa nimelala, sijui alifungua ni saa ngapi. Hajawahi kuniambia. Nimetoka saa 12, nitoke nje niangalie nipige nani, niingie mle ndani, kakuta mtu amening'inia, funguo ipo mlangoni na kufuli lake mlangoni. Alikuwa ndani mle kwa watoto. Watoto walikuwa hawapo, watoto wadogo nililala nao, mkubwa alikuwa yupo.
Tumepigiwa tu masimu yametembea asubuhi kwamba Fyale kajinyonga kajinyonga. Na kweli tulivyoondoka wote kwa tukukuta wamejaa kabisa, kukuta na kweli amejinyonga na miguu imening'inia iko chini. Goti moja liko chini. Ndio hali iliyotokea siku ya leo. Kweli tumepata mshangao mkubwa sana, kwa sababu tangu tumeishi Ibindi haijawahi kutokea tendo la namna hii. Hili ndio la kwanza katika kijiji hiki. Wito ni kwamba yani wale wote vijana ambao anakuwa na mke wake, kama kunakuwa na matatizo kwenye mji wake, boya mimi nilikuwa naomba wawe na moyo wa subira. Mwenyezi Mungu anasema lazima mtu awe na moyo wa subira. Kama tatizo unao la mke wako, kama umeona amekuza, bora utoke uende ukatembee, urudi hasira imerudi, imeshaisha kabisa, urudi unafika nyumbani. Endapo kama umekunywa pombe, umetoka umekunywa pombe umepekea, kama kuna matatizo yanatokea, bora mkati yao tu mmoja anakuwa labda anatoka anaenda analala hata chumba cha pili, unamwachia hata chumba analala, asubuhi mnakuja mnaongea. Lakini kama mtafatana fatana midomo, kelele inakuwa nyingi, mtu ameshakunywa pombe lazima anaweza kufanya mambo ya ajabu. Lakini huyo kijana wanadai kwamba alikuwa amebanwa mshipa na ndio ukazidi kabisa mshipa mpaka kuchukua jukumu la kufanya hivyo mke wake kipindi hicho, kwa sababu ilikuwa ni usiku wa manane, ikabidi alikuwa usingizini amelala, ndio akachukua jukumu la namna hiyo.
Kwa jina naitwa Christopher Modesti, ni jirani wa marehemu. Kwa taarifa ambazo mimi nazozifahamu, alikuwa anasumbuliwa kwa muda mrefu na mshipa, ila kwa mara ya mwisho jana mimi saa 12 ndio nimeonana naye, akaniomba dawa, nikamwambia mimi dawa akiba sina, akawa ametoweka. Leo hii sasa ndio saa 12 tunapewa tu taarifa kwamba ndugu yenu amefanyaje, amekufa. Tunakwenda kushuhudia mtu kajining'iniza. Kweli ni swala la kusikitisha sana, natia majonzi makubwa kwa swala kama hili, kwa maamuzi, yani kwa majibu tofauti na kusema amesababishiwa na nini au ni kitu gani kimepelekea mauti yake. Kama mimi jirani, hapana, nashinda nakuwa sina majibu sahihi.
Kwa jina naitwa Deus Sugwa. Mimi mzazi wa mwanamke wa marehemu. Ila sasa chanzo cha kujua sana sijajua, maana na mimi sikuwa niko nyumbani kwangu. Kwa hiyo sasa na mimi nilishtuka tu asubuhi ndio nikapigwa kwamba mkulima wako ameshajinyonga. Ndio la kujua hilo.
Nilipokea kwa kirahisi, nilipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu ninamfahamu, tumeishi naye muda mwingi tukiwa vijana mpaka sasa na umri wa miaka 49. Mimi sasa hivi ni mtu mkubwa, nina umri wa miaka 60 na pia linisikitisha kwa sababu mimi ni kiongozi. Matukio haya kwa kweli lazima niyachukulie ni ya kusikitisha. Awaache tu kujichukulia sheria za namna hiyo. Kama kuna changamoto wajaribu kuzitatua. Kama ni kero za nyumbani, basi angalau unaweza nikashauri hata ukapisha sehemu ile kabla ya kufikia uamuzi mbaya wa kiasi hicho.